Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Miongoni mwa habari kubwa tulizonazo siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa kimila nchini kuendelea kulinda maadili ya taifa ili kuondokana na athari za mmomonyoko wa maadili hasa kwa vijana.
Na hapa wachifu wenzangu, naomba mnisikilize vizuri. Katika sensa yetu iliyofanyika mwaka jana, tumeambiwa kwamba vijana ndio kundi kubwa sana la watu waliopo Tanzania. Vijana hawa wanataka kulelewa, vijana wanataka kuelekezwa, vijana wanataka kuoneshwa njia. Tukiwaacha waende wanavyokwenda na usasa, taifa limeharibikiwa. Walezi wa vijana hawa ni sisi viongozi wa kijadi, machifu, viongozi wa kimila, pamoja na wazazi na viongozi wa serikali.
Bunge limepitisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023 ukiwemo wa huduma ya habari sura ya 229 unaolenga kuboresha sekta ya habari nchini.
Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza marekebisho kwenye sheria ya huduma za habari sura ya 229 ambapo kifungu cha 5 kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa lengo la kumwondolea mkurugenzi wa idara ya huduma za habari jukumu la uratibu wa matangazo yote ya serikali na pia kuiwezesha serikali kuwa na uhuru wa kuchagua chombo cha habari itakachokitumia kwa ajili ya matangazo kwa kuzingatia nguvu ya ushindani katika soko. Aidha, inapendekezwa kukifanyia marekebisho kifungu cha 38 kwa madhumuni ya kuongeza haki na ya uhuru wa maoni. Mswada unapendekeza marekebisho kwenye vifungu vya 50, 51, 53, 54, 55, 63 na 64 kwa madhumuni ya kuweka adhabu tafifu kwa makosa yatokanayo na ukiukwaji wa sheria hii, kuwafanya wanahabari kujirudi na kufurahia kazi zao. Aidha, mapendekezo ya marekebisho ya vifungu hivyo yanakusudia kuondoa adhabu kwa wamiliki wa mitambo ya uchapishaji ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapishwa katika mitambo hiyo ya uchapishaji.
Na kwingineko, mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Mokituli, kata ya Kibeta, anayejulikana kwa jina la Conchesta Gervas, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye ni mke wa mwenyekiti wa mtaa huo, amekutwa ameuawa nje ya nyumba ya mume wake, huku chanzo cha kifo hicho kikiwa bado hakijajulikana.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Katika habari za kimataifa, mwanamke mmoja huko nchini Ecuador mwenye umri wa miaka 76 aliyefariki apatikana akipumua kwenye jeneza wakati wa mazishi yake na kusababisha taharuki kwa waombolezaji.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe amewapa taarifa mabosi wake kuwa hataongeza mkataba na mabingwa hao wa Ufaransa pale mkataba wake utakapofika tamati. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.